Siku zote Mungu anapotaka kumuinua mtu huwa anatafuta ufunuo wa kumfanya huyo mtu ainuke. Nikwambia shetani haogopi maombi. Shetani anaogopa ufunuo unaopata kwenye maombi. Haleluya. Kwani mambo mara ngapi? Nimefunga 7 nikatoka 7 21 21 40, nimerudi 3, naenda tena 7 zingine, naona maombi ya Danieli. Na maana Mungu hapo hajajibu siku zote. Amejibu, ila umeshindwa kutafuta ufunuo ambao Mungu ameuachilia juu yako ili uweze kupenya kwenye hilo tatizo ulilonalo. Haleluya. Na wakati mwingine Mungu amezungumza na wewe kwa njia nyingi, kwa ndoto. Haleluya. Siku moja nilikuwa nawafundisha hapa watoto hapa, nikawaambia hivi, haujawahi kusikia hata mlevi tukaongea neno afu ukasema ili point. Mlevi ambao unamdharau unasema utaenda motoni, sio wenzako tumeokoka wewe motoni. Lakini kuna siku ameongea point wewe mwenyewe ukasema mbona hili neno kama yuko sahihi? Haijawahi kutokea? Haijawahi kutokea? Unajua nani alimsemesha hiyo kitu? Ha? Ni sisi tu ndio tunawatenga watu. Sijasema ukitoka hapa saizi ukakusanye. Nimesema hivi, Mungu huwa ana namna ya kuwasemesha watu. Anaweza akatumia mahubiri ya mchungaji wako. Unaona kabisa kwamba anapoachilia lile neno linagusa ndani yako, unasema haleluya, kuna moto umewaka hapa, kuna kitu, hili neno limekuja kama ufunuo, ndio kitu nilichokuwa nakiwaza. Ukitoka pale shetani anakutia sahau. Unaendelea kubaki vile vile. Kumbe Mungu tayari alishaliachilia jibu lako kupitia mahubiri. Unasema hili neno aliloliongea mtumishi wa Mungu ni kama limenigusa, ni kama ndio kile ambacho ninachopitia, lakini ukaliacha pale pale. Na anasema kwamba hivi mbegu zingine zilianguka kwenye kokoto, haziwezi kuzaa. Yaani wakati mtumishi wa Mungu anaachilia lile neno, wewe kipindi hicho ulikuwa uko unawaza leo tunakula nini? Marage, marage kila siku, dagaa, dagaa kila siku. Chakula kinakukosanisha Mungu. Ukitaka kuwa mtu mkubwa, wakati mwingine kaa mbali na chakula. Haleluya. Huo unafunga.